Mungu atamblind, hawezi ona mwanamke mwingine mpaka wakati utamaliza. Fanya mambo haraka haraka. Unasema ya kwamba mimi naona nitaachwa, kwa hivyo wacha nichukue driving school ndio niende. Utamaliza hiyo driving uende umpate pale na atakuacha mkiwa safari. Wa kukuacha atakuacha, wa kutokuacha hatakuacha. Biblia inasema tulikuwa na wao lakini hawakuwa wetu. James. Hata wale mnasikianga wameacha wokovu sijui wame backslide, hakuna kitu, hawakukuwa wameokoka, walikuwa tu na sisi. Biblia inasema walikuwa na sisi lakini hawakuwa wetu. Wale ni sisi na sisi ni wale, wale ni sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije ukawa unashangaa sasa kanisa inaendeleaje? Huyu ndugu ndiye amekuwa akihubiri vizuri, huyu dada ndiye. Wacha nikwambie, they were with us but they were not for us. Kwa hivyo hata huyu kijamaa kinakudanganyanga, kama kitakuacha kitakuacha tu. Kama ni wako ni wako, na kama sio wako sio wako. Sema hii ugonjwa ipone katika jina la Yesu. Hapana kuona ukiachwa utaachwa. Biblia inasema the more you see the much you possess. Kama wewe unaona shida, shida zitakuja. Kama wewe unaona success, success itakuja. Kama unaona tu ukienda nyumbani na gari, yaani unaenda unasimamisha pale kwa ile nyumba ya matope. My friend, it won't take you 2 years. Utaenda pale na hiyo gari. Utaenda nayo. Na watu hawatasema si ungejenga nyumba kwanza. No, Mungu akisema ni gari kwanza ni gari kwanza. Akisema ni nyumba, usisikize vile watu wanasema. Sikiza sauti ya Bwana. Salimia aliye karibu na mwambie ni leo tu unaniona vile nilivyo. Kesho Haleluya church. Watu wako na ugonjwa wa kutokuja maombi. Wakiambiwa kuja oshe kanisa hawataki. Wakiambiwa kuja waimbe wananjaa kanisa. Kuosha kanisa hawakuji. Huo ni ugonjwa. Wakiambiwa ni wakati wa ushirika wa wanadada, as long as brothers are not there, huyu dada hutawahi mpata kwa hiyo ushirika. That is disease. Kama ni ushirika wa wandugu, as long as sisters are not there, that brother will never attend that meeting. Na wengine wakiattend, wakisema Bwana asifiwe, wanasema amen. Lakini wadada wakiwa ndani, Bwana asifiwe, amen. Wanachangamka wakiona the other party. Usiku wa leo Yesu lazima afanye nini? Aondoe. Watu wengine wamewekwa katika blacklist. Kwa nini? Huo ni ugonjwa, unaweka watu katika blacklist. That is a disease. It means that you are incapable of training people. Kwa nini unaweka mtu katika blacklist? Ati kwa sababu anakuitisha kwa nguvu. Si umwambie sikupei. Simple. Na unamshika na unamuombea. Yote yawezekana kwa imani. Hatuko hapa tupembelezane na mapepo, hatuko hapa tupembelezane na shetani. Tuko hapa kuambia shetani, wewe sikiza, you were never created to live in me. You were created to live where there is no human being. Hapana ongopa shetani. Kwani atadu nini katika maisha yako? Wewe na Yesu mko na nguvu sana kuliko shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana tisha tishio hapa na wakubwa wengine wanakuambia nitakutupa mahali. Mwambie afande nitupe. Nitupe. Hapana kupendana kutupwa. Nitupe pale. Ah, nitupe. Wakati mahali utakapotupa utaenda kujenga kanisa pale na uhubiri injili ya Yesu. Shadrach, Meshach and Abednego waliambiwa tutawatupa. Tutawatupa kwa moto. Wakasema you are late. Do that. Shadrach, Meshach and Abednego. They saw God in everything. In every challenge, seeing God.